Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Shukran sana Afan Sheikh Sareh, lakini pia ametoka kusema hapa Sheikh Othman mwana wa Kalenga. Alhamdulillah. Ama nami awali ya yote kabisa nianze kwa maamkizi ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wasikilizaji wetu, kama ambavyo mmetoka kumsikia hapa Sheikh Othman wa Kalenga, kwa ufupi kabisa ametoka kusema si wengine ni Hababul Quran Herbal Clinic, kituo bora kabisa cha dua, tiba pamoja na ushauri. Kituo hiki ambacho kinapatikana si pahala pengine, ni pale pale Bububu kwa Shombe, Unguja, Zanzibar, ndipo tunapopatikana. Hivyo basi nikukaribishe, nikualike siku nyingine tena ili tuweze kupata kujuzana kile ambacho kitakachokwenda kujili siku ile ya Jumapili. Hakika Hababul Qur'ani tunasema ya kuwa kwamba dua kwetu ni silaha na hilizi kwetu ni mzigo. Hakika msikilizaji wetu, nami niende moja kwa moja nikwambie jambo kubwa ambalo litakwenda kufanyika siku ya Jumapili. Awali ya yote ni kukumbushe ya kuwa wanasema wasemaji ya kuwa afya ni ufalme uliojificha. Afya ni ufalme uliojificha, na utatambua ya kuwa wewe unao ufalme pale ambapo ufalme huu utakapokuwa umetoweka, maana yake hauna tena ufalme huu wa afya, ndipo utakapojua ya kuwa wewe hapo ulipo ulikuwa na jambo muhimu sana katika afya na maisha yako, una jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Na afya na maisha, hakuna anayeweza kuruzuku vitu hivi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anamruzuku amtakaye. Kila kitu unachokiona Allah anamruzuku mtu ilmu, Allah anampa mtu afya, Allah anamnyang'anya mtu afya, na kila kitu yeye ndiye anayefanya. Hivyo basi tunaamini kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ufalme wa afya, aliwapa ufalme wa maisha, aliwapa ufalme wa ilmu, lakini inawezekana kwa sababu moja ama nyingine kwa hivi sasa hawana ufalme huo. Sasa wanatafuta namna gani ya kuweza kurejesha ufalme huo. Nikwambie hakika ni Khannas. Khannas ni dawa maalum ambayo hii itakwenda kukurejeshea ufalme wa maisha yako, utakwenda kukurejeshea ufalme wa afya yako. Kwa nini Khannas? Khannas ni kitu gani? Msikilizaji wetu, kwa wale waliofuatilia vipindi vyetu, na Sheikh Othman wa Kalenga alizungumza hapa, lakini pia Sheikh Sarh almaarufu Mwarabu wa Mangapwani huyu naye amezungumza kwa ufupi kabisa akigusia Khannas, na akataka kwa ufupi kabisa nieleze Khannas. Lakini waliofuatilia vipindi vyetu tumezungumza Khannas ni nini, lakini kwa wale ambao inawezekana ndio mara ya kwanza anafungua redio yake anasikiliza kwamba hawa ni Hababul Qur'ani, anapata kusikia neno tu Khannas, dawa inaitwa Khannas. Khannas ni kitu gani? Hebu kaa kwa makini kabisa kwa dakika chache nikufahamishe Khannas ni nini. Tunapozungumza Khannas tunaizungumza ni neno ama ni jambo ama ni kitu ambacho ama ni tamko lililotamkwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika sura ambazo ziko ndani ya Qur'an. Katika tusafiri pamoja katika sura ambayo imekuwa maarufu sana ikiwa inasomwa, si sura nyingine, ni Surat Nas katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kul a'udhu birabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Sitaki aya hii kuisoma yote kwa kuichambua moja moja neno moja moja. Hebu ni aya ambayo imekuwa ikisomwa sana na watu wengi wamekuwa wakiisoma na watu wengi wamekuwa wakiifuatilia. Hata mtoto mdogo ukimuuliza, ukimwambia nisomee Surat Nas katika mtoto wa Kiislamu, ni lazima atakusomea surati hii, Surat Nas, anaifahamu na kila mmoja anaifahamu. Lakini kuna mambo mawili hapa. Je, ulishafanya utafiti na kujua kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja katika hii aya anasema tujikinge kwake kutokana na shari na wasiwasi unaotokana na Khannas? Swali la kwanza, Khannas ni nini? Khannas ni kitu gani? Lakini kwa nini huyu Khannas kazi yake kubwa ni kutia wasiwasi? Wasiwasi ni nini? Msikilizaji wetu, kwanza swali la pili, je, hii aya unajua sababu ya kutelemka aya hii?
Ukirejea baadhi ya wanachuoni wanasema ni sababu pia miongoni mwa aya zilizoteremka ni wakati ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa madhara ya uchawi, maana yake alifanyiwa uchawi, na miongoni mwa sura zilizoteremka, miongoni mwa katika sura ambayo ilikuja kama ponyo ni sura hii inaitwa Surat Nas, ambayo imekuwa. Tumeandaa dawa maalum ambayo inaitwa Khannas kwenda kumsambaratisha shetani huyu katika afya na maisha yetu. Sikiliza vizuri. Katika mashaitani wako majini wa aina nyingi sana. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametaja majini wa aina mbalimbali. Kuna sura nzima inaitwa Surati Jin, sio wakati wake kuielezea. Lakini katika sura nyingine Mwenyezi Mungu ametaja shaitani anaitwa Qarin. Shetani Qarin Mwenyezi Mungu ametajwa katika surati Zukhruf. Shetani huyu ni hatari katika afya, sikusudii kumwelezea na kusudia kukwambia namna ambavyo kwa nini tunakwenda kutengeneza hii dawa inaitwa Khannas, kumsambaratisha shetani anaitwa Khannas, itakwenda kupatikana siku ya Jumapili. Nikwambie msikilizaji wetu, mashaitani wanaingia kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika shaitani humwingia mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Hivyo shaitani anaingia kupitia mishipa ya damu. Sasa ina depend kwamba shaitani huyu anakwenda kukaa wapi. Nimegusa huyu shaitani anaitwa Qarin, yeye anapokwenda huingia kupitia mishipa ya damu, yeye huyu huenda moja kwa moja katika sehemu ya chini ya gamba la ubongo. Katika sehemu ile anakwenda kudhuru zile chembechembe hai ambazo chembechembe hizi zimegawanyika takriban aina mbili. Ziko zaidi ya mabillions of ya chembechembe hai ambazo zimegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna chembechembe hai zinazoishi ambazo kazi yake ni kusimamia mambo matano: akili, ufahamu, uelewa, utambuzi, ujuzi. Lakini pia vile vile anapokwenda kudhuru hizi chembechembe zinaleta affecting yake. Angalia, shetani huyu anaenda kudhuru katika chembechembe hai sehemu ya ubongo. Lakini kuna mashaitani wengine ambao majini wengine musubiani na wengine wao huingia katika mwili kupitia mishipa ya damu, wanakwenda kukaa katika sehemu ya chini ya kizazi kwa wakina mama au kwenye matumbo ya watoto au watu wazima au wakina mama, na kuanza kutengeneza maradhi au kuharibu kizazi au kuharibu period, mpangilio wa mambo mengine. Sikiliza vizuri hapa. Kuna mashaitani wanakwenda kukaa katika sehemu ya kichwa, maana sehemu ya ubongo, na kutengeneza affecting zake, miongoni mwao ni Qarin. Lakini kuna majini wengine wanaingia, anaenda katika sehemu ya tumbo kutengeneza maradhi mbalimbali. Lakini Khannas, jini huyu hakai kichwani, haendi kichwani, haendi tumboni, anaenda wapi? Shetani huyu yeye anapoingia kupitia mishipa ya damu, moja kwa moja anakwenda kukaa katika fuad, katika moyo. Sikiza vizuri hapo, anakwenda kukaa katika sehemu ya moyo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, kul a'udhu birabbi nas, maliki nas, ilahi nas, min sharril waswasil khannas, min sharril waswasil khannas. Tujikinge kwake kutokana na shari za wasiwasi unaotokana na khannas. Kwa hiyo wasiwasi siku zote unaposikia mtu anakwambia nina wasiwasi, nina hofu, anakuwa na woga, siku zote wasiwasi haukai tumboni wala wasiwasi haukai kichwani. Wasiwasi unakaa katika sehemu ya moyo. Maana yake shetani huyo automatically, kwa mujibu wa aya hii, yeye hukaa katika moyo. Ni kweli tukisikia maradhi ya moyo ni watu wenye pesa au ni matajiri au, lakini leo imekuwa hatari katika jamii, katika dunia, maradhi ya moyo yamekisiri. Allah anasema tujikinge na sheitani anaitwa Khannas, ambaye hutia wasiwasi, na wasiwasi huko katika moyo. Lakini kuna aya nyingine Allah anasema katika nyoyo zao kuna maradhi na sisi tunawazidishia maradhi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema katika nyoyo zao kuna maradhi na sisi tunawazidishia maradhi. Unaposikia katika nyoyo zao kuna maradhi, maana yake moyo si kichwani, ni moyo ambao Mwenyezi Mungu anasema una maradhi. Haya maneno yamezungumzwa karne ya 7. Leo wataalamu wanakuja kudhibitisha kuna maradhi ya moyo, watu wanahangaika nayo, mara mishipa ya moyo imetanuka, mara moyo umesinyaa, mara siji moyo umefanyaje, mara moyo unatundu, mara moyo sijui una nini. Haya mengi ni kutokana na shari. Mungu anasema tujikinge na shari na wasiwasi za sheitani anaitwa Khannas, ambaye kazi yake ni kutengeneza hofu katika mili. Lakini pia kule Mwenyezi Mungu anasema waja wangu tutawajaribu, tutawapa mtihani kutokana na hofu na njaa. Ndio maana leo ilipokuja coronavirus, watu wengi wengine walipoteza uhai wao kutokana na wasiwasi, kutokana na hofu. Mungu alishaisema, anazungumza katika Qur'an Surat Nasi, tujikinge kutokana na shari za wasiwasi wa sheitani anaitwa Khannas. Tunataka tukamtokomeze sheitani huyu kupitia dawa yake maalumu ambayo imeandaliwa Hababul Qur'an Herbal Clinic. Dawa hii inaitwa Khannas, na utakwenda kushiriki dua inaitwa Khannas kumsambaratisha sheitani huyu. Hakika ni sheitani hatari sana, msikilizaji wetu. Lakini si hilo tu, ndiyo sheitani ambaye anapoingia pia hutengeneza maradhi ya pressure.
Kumbuka Allah anasema katika sura hii tujikinge kwake Allah kutokana na shari. Manake shari, unaposikia shari ni nyingi katika afya na maisha. Hapa ni kwanza kwenye afya, kisha nitakuja kwenye maisha. Maana yake ni nini? Anapotengeneza katika sehemu ya wasiwasi, ndio leo watu wengi wanakuwa na matatizo ya wahaka. Mtu ana wasiwasi anapokuwa katika sehemu, mtu akikaa ndani ya nyumba yake anakuwa na hofu, anakaa ndani ya nyumba anatamani kuikimbia nyumba yake. Mwingine anaona ndani kuna watu, mwingine akipita anaona kama kivuli chake kimegeuka kimekuwa kitu gani, yani anakuwa na hofu. Allah anasema tujikinge kutokana na shari na wasiwasi wa shaitani anaitwa Khannas. Mwishoni akamalizia akasema minal jinnati wan nas. Subhanallah, subhanallah. Watu wengi leo imefikia wakati ikiwa kuna wengine hata maskuli, mwanafunzi anakwenda skuli, shetani huyu shari zake ni nyingi, hakuachi wewe kwenye maradhi tu. Mbali na hii kutengeneza presha, zamani tumekuwa tukisikia maradhi ya presha ni watu wenye pesa, tajiri, labda mwenye nazo, anafikiria mali zake, kaletewa taarifa mali zake zimeharibika, kiwanda kimeungua, anaingia na mapresha, anashindwa kuelewa ni presha ya namna gani. Allah ameshasema karne ya 7 tujikinge kwake kutokana na shari, wasiwasi wa shetani anaitwa Khannas, ambaye mara nyingi shetani huyu hukaa katika sehemu ya moyo, na anapokaa katika sehemu ya moyo pia hutengeneza matatizo ya presha. Lakini si hilo tu, shetani huyu anapokwenda katika mwili wa mwanadamu hutengeneza pia zile balgham au kutengeneza baridi ambayo inapanda kupitia katika mishipa hii, ndipo anapokwenda kutengeneza pumu au anakutengenezea athma. Leo watu wengi wana matatizo ya pumu, pumu ambazo wakienda hata hazieleweki, ni kutokamana na shetani huyu anaitwa Khannas. Mungu anasema tujikinge kwake kutokana na shari za shetani anaitwa Khannas. Ni shetani hatari sana, lakini hajaacha kwenye maradhi. Ni mengi maradhi msikilizaji wetu anayeyatengeneza. Kuna dada yetu mmoja ambaye tumekuwa tukitolea mfano, yeye alikuwa akifanya kazi nje ya nchi. Bahati ya Mwenyezi Mungu alimruzuku kupata kibarua chake, akawa anafanya kazi nje ya nchi katika kuwasaidia familia yake. Anasema, ustadhi, nilipokuwa nafanya kazi nje ya nchi ilifikia wakati natamani kuiacha kazi. Anasema akiingia tu ofisini anahisi moyo wake unaenda mbio, anakuwa na wasiwasi mwingi, ana woga mwingi. Anasema tatizo ni nini shekhe? Nikamwambia tatizo hilo linatokana na sheitani anaitwa Khannas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika Qur'ani, katika surati Nas. Katika surati Nas Mwenyezi Mungu anasema kul a'udhu birabbi nas, maliki nas, ilahi nas, min sharril waswasil khannas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Tujikinge kwake kutokana na shari, kutokana na shari ni nyingi. Kuna shari za kiafya, kuna shari za kimaisha. Hapa nazungumzia kwanza za kiafya, alafu nakuja za kimaisha. Shari za kiafya ni pale ambapo sasa anakutengenezea maradhi kama haya, unakuwa na hofu. Anasema ilifikia wakati kazini mimi nakimbia na sitaki tena kazi. Ilifikia wakati anampigia mzazi wake anamwambia, na kuombeni mnifanyie utaratibu wa kurudi nyumbani, mimi kazi tena sitaki, kwa sababu nikiingia kazini nakuwa na hofu. Inafikia wakati naona kiti kinazunguka, inafikia wakati ofisini naona kama watu wameisimamia, inafikia wakati naona hivi. Ni nini hii shida? Tukamwambia hii ni shida inayotokana na shetani anaitwa Khannas, na chunga sana. Anasema imefikia wakati presha yangu nimekwenda hospitali mpaka nalazwa kwa sababu ya presha, lakini bahati mbaya mimi sikuwahi kuwa na tatizo la presha, mpaka madaktari wanashangaa, we hii presha ya namna gani? Kumbe ni sheitani anaitwa Khannas mal'uni Ibilisi. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi pamoja na vizazi vyetu. Wewe inawezekana una tatizo hili, nikwambie ndugu yangu, ukiwa na wahaka, una wasiwasi kupita kiasi, mapigo ya moyo yanaenda kasi, inafikia wakati umelala usiku unaanza kuota njozi mbaya, kisha unashtuka unaanza kuona mapigo ya moyo yanaenda kasi. Chunga sana, shetani huyu anaweza kutengenezea matatizo ya moyo au mshipa ya moyo kutanuka, au ukakuta una maradhi ya moyo, au ukakuta moyo kuwa na tundu, au ukakuta na matatizo mengineyo, kwa sababu shetani huyu huenda kukaa katika sehemu ya moyo. Na ukumbuke kule Allah anasema katika nyoyo zao kuna maradhi, na sisi tunawadhidishia maradhi. Maneno haya Mungu anasema nyoyo zao zina maradhi, ameyatamka karne ya 7. Wataalamu wamekuja kuthibitisha karne hizi kwamba kuna maradhi ya moyo. Ambaye anataka kuolewa, shetani huyu ndiye anapelekea mtu ambaye ametolewa posa, baada ya posa kuletwa siku ya harusi, yani ndo tayari anaenda kuambiwa sasa, fulani bini fulani umekubali kumuoa fulani bini fulani kwa mali mliokubaliana. Hapa huwa kuna mashahidi, huwa anaenda kuulizwa binti, je, umekubali? Au anaweza ule mwanzo wakati posa imekuja washakubaliana na yule mchumba. Mashallah, kuna wengine wanakuta tayari washajuana, wanafahamiana tayari, anamruhusu yule kijana, bwana njoo ulete posa. Alhamdulillah. Sasa ile posa inaletwa, anakwenda kuulizwa labda, bwana binti yetu, Labda wewe baba unamuuliza binti yako, binti yangu, kuna kijana au kuna ujumbe umekuja kutoka kwa mzee fulani, mzee fulani amekuja kuposa hapa. Je, hii jambo unafahamu au unalifahamu? Kuna taratibu huwa zinaulizwa. Sasa ikiwa huyu binti ana sheitani anaitwa Khannas, ana uwezo wa kukataa siku hiyo kwamba mimi simjui. Ya, tena nakwambia kabisa moyo unakuwa na wasiwasi, yani nakuwa nahisi kabisa hofu, nakuwa na wasiwasi, najikuta tu nimekataa. Kuna mtu alishawahi kukataa siku ya ndoa, umekubali kuolewa na fulani, anasema sitaki na sijamkubali. Na hii inatokea mara nyingi sana na iharibu na shughuli yenyewe. Ukiona tatizo hili, una wasiwasi, una wahaka mwingi, tambua ni sheitani anaitwa Khannas, anataka kuharibia mipango yako na mambo yako. Na sheitani huyu anaweza kutamalaki pia hata kwa wewe dada yangu ambaye umesibiwa na sheitani huyu, ukajikuta unafanya vitu vya ajabu sana, ukajikuta unaharibu kazi. Ikiwa wewe unasoma, haachi sheitani huyu kwa mle mwanafunzi anayesoma. Wallahi kuna watu wanasoma vyuo, watu wanasoma secondary au primary, mtu anakwenda kufanya mtihani, siku ya mtihani wake, wallahi vituko vinavyofanywa na shetani huyo Khannasi, wallahi Mwenyezi Mungu atunusuru. Ndipo pale utakuta sasa mtu anakwenda kufanya kazi siku ya mtihani, akiingia kwenye mtihani anaanza kutetemeka, akiingia kwenye mtihani anaanza kuwa na hofu, jasho linamtoka, mpaka inafikia wakati mwingine anakuambia anatamani kupiga kelele, anashindwa kufanya mtihani wake. Ni wangapi leo tunapata kesi za watoto wetu wamerudia mitihani yao kwa sababu alikuwa na hofu akashindwa kufanya mtihani? Ni wangapi leo tumepata taarifa zao, watoto wameingia kwenye chumba cha mtihani, ile hofu mpaka mtu anaangusha, presha inapanda. Ni wangapi leo kwa anaenda kwenye interview, mtu anaambiwa kwamba kuna usaili sehemu fulani, amehangaika kutafuta kazi kijana, wallahi kwa miaka na mikaka, Mwenyezi Mungu anamjalia, anaambiwa sehemu fulani kuna interview, nenda, anapeleka dokumenti zake, akifika pale anafanya ule, anaambiwa ingia kwenye chumba kwa ajili ya kuulizwa maswali, na interview yenyewe maswali yenyewe ni machache. Wallahi unakuta mtu anatetemeka, anaanza kuwa na hofu mpaka pressure yake inapanda, wanamwambia nenda kapumzike. Huyu mtu anakuta hawezi kujibu maswali, hawezi kufanya chochote. Kumbuka, ukiona unayo hali hii, Allah ameitaja katika Qur'ani Surat Nas. Msikilizaji wetu, tusome Qur'ani kwa kufanya tafiti. Nenda kaisome sura hii, ni sura inasomwa sana, na hapa napozungumza kuna watu wengine wanaisoma wanaipitia, wanasema kweli mashekhe wanazungumza kitu cha kweli. Isome Surat Nas, nenda pale Mwenyezi Mungu anasema tujikinge kwake kutokana na shari na wasiwasi unaotokana minal jinnati wan nas, lakini wasiwasi unaotokana na sheitani anaitwa Khannas. Hajaacha maskuli tu. Kuna watu shaishuhudia na wengi ni mashahidi. Mtu anakwenda labda ni mheshimiwa au labda ni mtu mkubwa, anakwenda sehemu, labda kuna sehemu anatakiwa labda akale kiapo. Wangapi leo tunaona mtu anatetemeka kabisa mpaka anashindwa kula kiapo. Kuna sehemu ilishawahi kutokea mtu kaalikwa sehemu, ni mwanachuoni, akafika anaambiwa salimia, akaanza kusema asalamu alaikum wanawake wenzangu, hali ya kuwa pale wako wanawake na wanaume. Ni wangapi leo mtu anaambiwa sehemu atoe salamu, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Yani anasalimia yeye alafu anaitikia yeye, anakuambia anashindwa kuongea, anatetemeka, mikono inakuwa ina jasho. Ni kwa sababu ya sheitani huyu anaitwa Khannas, anashindwa kufanya mambo yake. Ni sheitani hatari, hutengeneza mabalaa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Habari Qur'ani siku ya Jumapili tumeandaa hii dawa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Tumeandaa hii dawa kwa tafiti maalum kwenda kumdhibiti na kushughulika na shetani huyu anaitwa Khannas. Wewe ambao unasumbuliwa na mapumu yasiyoeleweka kutokana na shetani Khannas, nikwambie siku ya Jumapili jongea, tembelea pale Hababul Qur'ani, hakika utakwenda kupata hii dawa. Usiulize nyingine, nenda mwambie, fika pale uliza Khannas, nataka ile Khannas ya kwenda kumuondosha Khannas. Hakika kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuona mambo yako yanakuwa mazuri, kwa sababu shetani huyu huzuia mambo mazuri, yani mambo mazuri ikiwa pamoja na ibada, ndio shetani huyu anaweza ukaingia kwenye swala anakuona kama vile swala ya raka mbili umeswali raka tatu, yani anakutengenezea vice versa, yani unajiona kama vile yani tayari ushaswali. Mwingine anakuona kama vile hujachukua udhu vizuri, yani unajikuta ndio shetani huyu anafanya haya kama hujui, anaitwa Khannas, anakutengenezea hofu, anakutengenezea wasiwasi, unajiona na kama vile umeshafanya kumbe hujafanya. Ni shetani huyu, mambo mazuri mazuri yote huwa anatengeneza kuyadhibiti ili akuharibie mipango yake.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.